Wetu wa Mantapala TV, basi niite jina langu Abisi Magudulo, mtoto wa Baba Shula, na leo nimekuja kuonana na wasanii wangu. Leo kwa upande wangu huku niko na mwanasanii wa movie na kwa upande mwingine niko na mwanamsanii wa kuimba, na leo nimewakaribisha na mada kubwa ambayo tutazungumzia ni mada kwa sababu wa mziki wa Refugee Day ambao uliimba tunataka haki. Mziki ule wa haki ulitaka uzungumzie nini kwenye kembo yetu ya Mantapala, na wenyewe ni wasanii na wenyewe ni wakimbizi, wanataka huduma gani? Na hivyo hivyo tutakuja kuzungumzia haya mawili matatu, kwa sababu juzi hapa tulipotoka Madam Lilian alisema kwamba wasanii wenyewe hawajitumi kwa kazi yao wenyewe. Sasa leo tumekuja tupate Bible kidogo kupitia wasanii. Karibu kwanza, kwa majina unaitwa nani?
Shukrani. Mimi kwa majina naitwa Ali Tabasa, Chief Debulon.
Aha. Kwa upande wangu wa kulia huku unaweza kujitambulisha?
Yani
Sola Etienne Boy, Grand Edouard.
Asa. Etienne Boy, kwa upande wako watu wengine mashabiki wako wanasema kwamba kwa sasa uko kimya sana, autoe zile mziki wako ule vile vitu vyako au vitoe ni nini?
Si unajua mziki sio kusema kuimba kwa kufuatanisha eti ndio kutoboa haraka.
Ndio.
Inatakiwa kukaa kwanza kipande unafikiria ili uweze kutoa kitu ambacho kitafurahisha watu wote. Unajua? Sio kusema tu eti leo naenda studio na gonga mziki na posti na gonga mziki. Hamna. Unajua kama kawaida yangu huwa nagawa, lakini kija kutoa mziki na mtu yeyote anaupenda, unajua.
Ehe. Anapenda. Na Shehe, kwa upande wako vile vichekesho vyetu vya komedi mbona vimekatika katika ghafla hivi Shehe?
Nashukuru sana. Kwanza najua mimi ambacho naomba ubunifu mwingi, panga ratiba vizuri, kupanga filamu vizuri ndio uendelee kutoa kazi. Najua harakati ni nyingi sana na mambo ni magumu magumu siku hizi.
Ndio. Kwenye upande tukiingia kwenye mada yetu sasa, echeni wimbo wenu ambao mliimba tunataka haki, mlitaka mzungumzie nini mle ndani na nyinyi ni wakimbizi?
Kwenye ule mziki wa haki, unaona sisi ni wakimbizi.
Na
Ndio point kwanza hiyo hapo.
ndio.
Sisi ni wakimbizi na kwenye kambi tunayokaa inaonekana kama vile hatupati haki yetu, unaona?
Ehe.
Na ndio maana pale tuliweza kukaa tukasema hamna. Hawa kama vile wa UN na government ya Zambia tunawaonesha hapana. Huwa kama vile wanatugandamiza sana kwenye nchi yao, unaona? Ndio tukasema labda kwanza tujaribu kuomba haki kwenye mziki, kwa sababu wakuu kwenye jiji letu, hii kambi yetu, wanajaribu kuomba haki kwa namna yao yote, imeshindikana, unajua.
Yeah.
Ndio tukasema hamna. Sisi ni wanamuziki na sisi wanamuziki ni watangazaji, unaona?
Ndio.
Sisi ni kama vile manabii. Bora tuende tukaombe, tukakaa kwa pamoja, tukasema tufanye hostels ili tuoneshe sisi tuambatane kwa pamoja, tuende tufanye kitu ambacho kitaonekana, kitatuweka kama nyota, unaona?
Kile kitu.
Tukaenda kupanga ile muziki, tukasema tunaomba haki sisi wakimbizi.
Nini?
Kwa sababu sisi tuna haki yetu tatu. Nikipenda kurudi nyumbani, unajua
Haki gani hiyo tatu ambazo watu wanaweza katamani wazijue sana hizo haki tatu hizo?
hizo haki tatu ndugu yangu, pasipo hata kwenda shingo upande wala kwenda wapi. Mkimbizi ana haki yake ya kwanza kwanza. Ukifika nchi mule ulipokimbilia, unaweza kuomba kurejea nafasi ambapo ulipotoka.
Ndio. Ndio.
Ndio. Tena unaweza kupenda kuomba ukaaji kwenye ile nchi ambapo uwe kama vile pale fresh.
Ukuwe mwenye nchi pale kama tukiwa na Zambia vile, si.
Tena unaweza kuondoka kutoka kwenye kambi usirejee Kongo wala nchi, tuseme tu pale ulipotoka, na usikae Zambia wakupeleke Umarekani.
Ndio, Umarekani
Lakini unaona toka tuje humu tumefanya miaka nyingi sana, ila hatujaona hata mgonjwa.
hatuoni jicho la tatu.
Wagonjwa wengine wanaenda wanarejeshwa tena, wanashinda hata kwenda kupeleka kwa nani. Lakini tukiangalia makambi mengine tofauti na hii kambi yetu, ndio maana tukasema hamna, sisi haki yetu humu, sisi wakimbizi hatupati haki, tupigie ule muziki tukaombe haki.
Tupigie.
Hapo fresh.
Mzee, wewe unaweza kuwa na neno gani la kukazia hapo kwa sababu ya mziki wa haki? Kwa sababu hata Madam Lilian kwenye vyombo vyetu vya habari alisema kwamba yeye wasanii kuimba mziki wa haki wana haki kweli kuimba vile, lakini waelewe kama ukimbizi ni kitu kikubwa sana, na wajue kama hii ni kampuni inasimamiwa na viongozi wengi, na wajue kama wako Zambia ile haki ambao wanaiomba kwa haraka haraka haiwezi kuja hivyo ambao wanavyofikiria. Wewe unaweza kuwa na lipi ambalo unaweza kaliongezea hapo?
Sawa, kwanza mimi nataka Kwanza nawapongeza sana hao wasanii ambao walipiga muziki ya haki, ya kuomba haki, kutafuta haki.
Ndio.
Nawapongeza sana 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 tena zaidi.
Ndio.
Unajua wakati tunapokuja kambini kama jinsi ndugu Etienne alivyozungumza pale, tunakuja kambini tuna haki tatu, lakini hiyo haki tatu tulishaona haki moja tu ndio inatimia, ndio inafanya kazi, watu wanarejeshwa tu Kongo, wanarejeshwa tu Kongo, lakini haki mbili hizi hazijatendewa kazi.
Ndio inafanya kazi.
Sababu ndio inaona kama hawa wasanii walipiga ile muziki, ni muziki ambayo ina maana sana na wakubwa wale ambao wanalenga huko wenye kuwa juu kama vile UNHCR na government ya Zambia, wao wanapasha kufanya ni kutumikia hii wimbo ambao hawa wasanii walifanya nini, waliimba, watuangalie ile haki mbili ambazo zimebakia.
Ndio. Vijana.
Kwa hiyo na mimi nafanya nasisitiza kabisa na waunga mkono kabisa kwa ile haki.
Ile yake.
Yani haki moja inatendeka, hii mbili haijaonekana, watutimizie ile haki mbili nao na sisi tufanye tuione sasa.
Lakini Etienne, baadhi ya ule wimbo wamesema kwamba ana nyinyi wasanii ndio mmetengeneza ule wimbo. Kuna mtu ambaye aliwatengenezea ule wimbo. I saw. Kuna mtu ambaye aliwatengenezea ule wimbo, sio budi tumtaje. Wasanii wa Mantapala wengine walifukuzwa kwenye ule wimbo, hawajui kuimba.
Unajua sasa sikiliza.
Kitu gani? Na wengine wakapelekwa message, mje mje, hao wasanii ambao wako humu hawaelewi Kiswahili chao hatuelewelewi kama wanataka kuimba nini.
Hapo unataka kuzungumzia nini? Unaongea eti kuna mtu aliyopanga huo muziki. Sasa kwa nini alishinda kwenda studio na akashinda kwenda kuimba?
Aliwapa mashairi.
Hamna. Si unajua kila kwenye muziki ina mavesi tofauti eti.
Ndio.
Kila mtu alikana kutumikisha mind mwenyewe tu, akapanga vesi yake, akapanga maneno yake, unaona?
Ndio.
Ili aweze kuona vitu gani ambavyo vinahitajika kwenye kambi, unaona? Sio kusema kama kuna mtu ambaye aliweza kupangia. Ndugu yangu, acha maswali yako kwanza hiyo.
Lakini si hakusikia kama wamepangiwa maneno.
Check. Simamia kwa point bwana.
Yani si unajua msanii pindi anapotoa muziki, yani mashobo yanakuwa mengi sana, kila mtu atasema kivyake.
Ndio.
Sio wao ni wenyewe ndio walipanga ile muziki.
Ndio.
Walibuni wakaunda muziki wao, wakaenda wanapiga, wanatoa mwimbo. Lakini tunasikia sikia tu hiyo, oh, waliundiwa ile muziki, walifanyiwa hivi, lakini sio hivyo.
Waliundiwa. Baki Mantapala hakuna wasanii. Wasanii kwa kuboresha muziki wenu mpaka mpewe maneno bro.
Hamna, hakuna mtu yeyote aliyekuja kutupangia muziki.
Lakini
Kila mtu alitumikisha tu akili yake. Unajua ni hivi, sisi tulienda kwa sababu kulikuwa kusherekea hiyo sikukuu ya wakimbizi, unaona?
ndio.
Na sisi ndo tulienda sisi kama wasanii, tukaenda kuangalia wale wa UNHCR eti tunayo maneno, tunayo muziki ambao tunataka kwenda kugonga kwenye hii party, unaona? Ndio walituruhusu tu. Sio kusema kama sisi labda pengine watu mnaelewa vizuri, amuelewi vizuri wanavyosema, labda sisi ile franga za kwenda studio wao ndio waliogharamia wao, sio kusema wao walitupangia maneno, hapana.
Ngoja. Walikuwa ni safi. Ngoja, lakini baadhi wengine mlikuwa kama 10 na ngapi hivi, mlikuwa kama 15 kama 16 hivi wasanii mwende imba, lakini mmeshushwa mkaenda kama wangapi hivi, kama kenda hivi. Unajua kitu gani ambacho kilifanya vile mshushwe mpaka mwele robo, na wengine hawakuimba kwenye Refugee Day kwa sababu nao walienda imba sauti kule, lakini hawakuonekana kwenye Refugee Day.
Ukifuata mziki vizuri sana, ule mziki uliimbiwa na watu ambao wanajituma kwenye kazi, unajua?
Yeah.
Ule mziki sio mziki wa kupelekea utani wa kusema msanii yoyote tu anaweza kufika akaimba mziki ule, hapana. Tulianza kuangalia mtu ambaye anaweka point nzuri, anapanga maneno mazuri, unaona? Ila usije kuweka tunazungumzia eti tuombe haki, unakuja kuweka verse yako kama mapenzi, kama nini, tukasema hapana, wewe kaa kando na huu mziki, unaona?
Sasa lakini kuna mtu ambao ulifanyaga naye collab alimfukuza kwenye ile wimbo.
Sio
So akamwambia bro, we maneno yako yako down sana. Go.
hilo bwana, tusizingatie hilo, unajua? Kwa sababu nikizingatia hilo ni kama vile naanza kuingiza beef.
Ngoja. Nani CEO wa movie, lakini kwenye upande wa kundi lako kuna msanii ambaye alikimbia kuimba kwenye Refugee Day pale.
Hilo mimi ongelea point bwana.
Au sio? Kuna msanii wa kuimba pale, anaimba gospel.
Unajua kwanza kitu nadhani hii swali ya nyuma nyuma waliniuliza kama kusema waliwapangia mwimbo, lakini jinsi ambavyo mimi ninavyojua title ndio waliwapatia, ila mwimbo nyimbo ni wao wenyewe ambao walifanya ni walitunga.
Ndio.
Narejea tena kwa hii swali ya pili.
Ndio.
Msanii ambaye akufukuzwa, si unajua akufukuzwa kwa sababu wasanii kuna wale ambao kama wewe unapiga muziki tunaita nini?
Hii muziki ya gospel, hapana, kirapu sio gospel.
Ya gospel ya wala kirapurapu ya kwenda hivi. Yeah.
Na mwingine anapiga gospel.
Ndiyo.
Yaani yeye sehemu yake ni nini ya gospel. Ni vigumu aende ajichange pamoja na nini au wapiga muziki wa nini wa ndio ni vigumu kabisa. Najua ule ambao namzungumzia kwa sababu mimi hapa naelewa ambao walienda kupiga muziki pale, kuna bwana Etienne, Tisha Pro Baoba na sijue Gelas, Gelor.
Wakina Gila, kuna msanii wetu wa gospel hapa Mantapala.
Lakini yeye anapiga tu, anapiga sehemu yote mbili yeye.
Yeye anapiga sehemu mbili, lakini kwenye Refugee Day amekimbia bro.
So unajua kama vile Figas.
Yeah, Free Gas, yeah.
Figas. Yeye azoe muziki ya nani?
Lakini ametoweka kwenye nani, ametoka Mbwata kwenda onesha sura pale na yaliimba sauti mle.
Hapana kuimba, la kuimba. Yeye alienda kama vile kuwasindikiza tu. Unaona akukosaki mashabiki. Mashabiki wale ambao wanashabikia nini? Wanashabikia gundi au wanashabikia muziki, nasema hapana, mimi siwezi nikabakia, inabidi nifanye nini? Nifike tu pale nione jinsi ambao wasanii wanafanya nini?
Wanafanya.
Wanaimba, wanafanya vitu. Yeye kuendelea kusema kama ataimba, tunajua.
Basi kwa kumalizia kipindi chetu bwana, unaweza kumalizia na nini na unaweza kaambia watazamaji wetu wa
Ndio.
Unaona?
Mantapala TV nini?
Nataka kuwaambia kwanza kwa hilo swali ambalo mko mnajiuliza pale.
Ndio.
Kwa hiyo msanii mnayozungumzia eti akuimba kuimba. Ah, hamna. Sauti yake yumo kwenye ule muziki.
Iko lakini hakuimba kwenye Refugee.
Iko. Ndio akuweka ndio verse. Lakini ukifuata mwanzo wa muziki, yule anayezungumza kule eti oh this is the refugee day we celebrate in Mantapala, ni yeye yule. Na kule mwisho sasa mkimbiza na haki tatu, ni yeye aliyezungumzia yule. Unaona? Yeye kwenda kwake tulipotoka naye huku kwenda naye kule studio, hakuwa kwenye ile program ya kuimba muziki.
Ndio.
Tulienda naye kama cameraman, alikuwa kutushoot kwa sababu yule mjamani producer unajua.
Ndio. Najua hivyo.
Jambo langu la mwisho ambalo nataka kuzungumzia watu na mashabiki, nawapongeza sana, nasema asante sana kwa kupenda ule muziki, lakini au maneno ambao wanazungumzia eti kuna mtu aliyetupangia muziki, hamna. Hakuna mtu aliyetupangia muziki, na hivyo jinsi nilivyosikia walitupatia title, hamna. Sisi wenyewe ndio tulienda na hiyo title ya kusema tunataka kuomba hivi, tunalilia haki yetu, ndio hivyo tu. Asante sana. Bye.
Dashe, kwa kufunga kipindi chetu muda kama na huu, utaambia nini mashabiki wa movie wale wanaopenda zile movie zetu zile?
Shukrani sana, nashukuru sana Bwana Magodoro kwa kunipa sauti kama hii. Yaani mimi nawaambia tu mashabiki wetu wazidi kushabikia kuanzia nyimbo, filamu, yani watuunge mkono kwa sababu bila wao sisi hatuwezi kutoboa.
Ndio.
Kwa sababu mshabiki ndio anafanya mnani msanii atoboe, unajua. Kwa hiyo nawaomba watushabikie na watuinue, watusapoti tena.
Ndio.
Kwa hiyo ndo habari yangu ya mwisho ile, na nawaomba tena government na UN nao wazidi kufanya nini, kukaza kutuangalia macho kabisa wasanii wa hapa Mantapala, kwa sababu makambi mengine nasikia watu wengine wasanii wanachukuliwa hapa wanaenda kupiga nani collab kama ni wapi kule.
Ndio. Wapi kule yeye?
Sasa sisi ni hapa hapa tu, ukatoka ni kwenda kashikisho narudia. Lakini unajua kama nani yetu iko chini, na waomba na wao watunge mkono kabisa.
Iko chini sana.
Kwa hiyo nasema chao.
Cha. Asante sana wewe mtazamaji wetu wa Mantapala TV, jiunge nami Hamisi Magodoro mtoto wa Baba Shula, lakini usikose kucomment na kushare. Unadhani ili jambo ambalo limetokea huku na mziki wao kuimba kweli watapewa haki ambao wanahitaji? Basi tunahitaji comment yako.